Gani? Na leo ni siku ya kusoma bajeti ya serikali ya Kenya Kwanza ya kwanza. Labda wewe unahisi vipi? Nini unatarajia katika bajeti hiyo?
Kwa majina mimi ni Jane Omusitsi, mkazi wa hapa Kakamega. Mimi upande wangu budget imenifinya kabisa. Sababu mimi ni mwanabiashara mdogo mdogo mwenye rais alikuwa na kampeni akituambia sisi wanabiashara wa chini atatuangalia. Mimi nauza njugu hii town. Imagine kwa sasa njugu ni 700 gorogoro. Tulikuwa tunafikiria wanaenda venye ataingia serikali ni mtu mwenye atatupunguzia uchumi, hata njugu tununue 250 tulikuwa tunanunua. Sasa hii maisha imekuwa ngumu, ushuru ndio hiyo ametuwekea, hata kusomesha imekuwa ni shida. Yaani hata nimeshangaa rais wetu, kumbe ilikuwa ni mchezo yenye alikuwa anatuchezea. Mimi nimeumia kabisa, nimeumia.
Labda unahitaji leo bajeti itasoma nini, unahitaji, unatarajia nini kiweza kupunguzwa ndio wewe labda uweze kumudu maisha?
Mimi ningeomba tu penye budget inasomwa leo, angepunguza sukari, unga, mchele, hii mafuta taa hii angepunguza juu kwa vijijini huko kuna wazee bado wanatumia mafuta taa. Imagine kama unaweza pandishia washiere, yaani wazee wakongwe mafuta taa, hii ametumaliza kweli. Hii miaka 5 yani sijui hata tutakuwaje. Ni ngumu tu, angependa tupunguzie chakula, apunguze vitu zenye anajua kweli mwananchi mdogo ule wa chini mwenye alikuwa anasema hustler anaweza faidika aje. Lakini venye naangalia hii Kenya si ya mahustler, ni ya mabwenyenye, alikuwa anatuchezea tu aje.